Mungu na kujua njia zake vinahusisha uamuzi thabiti wa kuendelea kuyatoa maisha yetu kwake. Kwa hiyo kutafuta kwanza ufalme wake na haki yake. Kwa hiyo tutakapotafuta ufalme wake na haki yake, ndipo tutakapoona njaa na kiu, na njaa yetu na kiu yetu itakuwa kwa ajili ya Mungu na ufalme wake pekee. Na njaa na kiu inapopungua ndani yetu, njaa na kiu inapopungua ndani yetu, kwa hiyo lazima tutathmini upya vipaumbele na kwa uaminifu kabisa tukiri uvuguvugu wetu, na kwa moyo wetu tuombe kufanyiwa upya shauku yetu kwa Mungu na fadhili zake. Kwa hiyo kushindwa kulinda mioyo yetu kuna kusababisha kuacha njia salama na kunaswa katika mtego wa adui. Nirudie tena, tunaposhindwa kuwa na kiu, kuwa na hamu, kuwa na njaa kwa ajili ya Mungu wetu, kwa ajili ya ufalme wake na haki yake, tunaposhindwa kabisa tunakuwa nje ya hapo. Kwa hiyo ile hali ya njaa na kiu nao inapopungua, kwa hiyo tunapaswa lazima tutathmini upya vipaumbele vya mioyo yetu au maisha yetu, na kwa uaminifu kabisa tukiri na kutokana na uvuguvugu wetu wa ndani, na kwa moyo tuombe kufanyiwa upya shauku yetu na njaa yetu kwa ajili ya Mungu. Na tunaposhindwa kabisa kulinda mioyo yetu kufanya mapenzi ya Mungu, tunaposhindwa kulinda mioyo yetu kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, kwa hiyo ni moja kwa moja ni kwamba kunasababisha au kunatusababisha sisi kuacha njia salama na ya Mungu, na tunanaswa na mtego wa uharibifu wa Ibilisi. Na kwa ajili hiyo basi, moyo, nataka nizungumze moyo kwa jumla huwa ni mdanganyifu. Moyo huwa ni mdanganyifu. Ukisoma Yeremia 17:9 imeandikwa hivi: moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Yeremia 17 na ule mstari wa 9 imeandikwa hivi: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Kwa hiyo tunapozungumza leo kuhusu moyo, ni kwamba moyo huwa unawakilisha utu wetu wa ndani. Moyo wako, moyo wangu, mioyo yetu inawakilisha utu, ule utu wa ndani wa kila mtu, na unajumuisha tamaa za mtu, hisia za mtu, mawazo ya mtu. Nirudie tena, moyo huwa unawakilisha ule utu wa ndani wa mtu na unajumuisha tamaa za mtu, hisia za mtu, mawazo ya mtu, na zaidi ya yote moyo ni mwovu. Tena sio mwovu tu, moyo ni mwovu sana na wenye upotovu. Matokeo yake watu wanageukia binafsi na uovu badala ya njia ya Mungu na haki yake. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu ulioharibika hauwezi kutibika, hauwezi kujibadilisha wenyewe. Tiba yake ni moja tu. Tiba pekee ya moyo Ni kuipa neema ya Mungu, ni kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya imani katika Kristo Yesu na kupokea moyo mpya, yani ule ambao unachukia uovu, unachukia dhambi na unafurahia kutenda mapenzi ya Mungu pekee. Amen. Nataka nizungumze kuhusu na moyo. Hapa kila mmoja ana moyo. Kila mmoja hapa ana moyo. Sisi sote tuna moyo. Kwa hiyo watu wa siku hizi kwa jumla wake ni kwamba ukichukulia kichwa hichi pamoja na ubongo, yani watu wote, sisi hapa wote kwa pamoja na watu wote duniani ulimwenguni, ni kwamba watu siku hizi kwa jumla wake ni kwamba ukichukulia kichwa pamoja na ubongo kuwa ni kitu cha mwongozo wa shughuli za mwanadamu, ingawa Biblia huzungumzia moyo kuwa ni kitovu pekee. Moyo ni kitovu. Biblia inazungumzia moyo wako, moyo wangu ni kitovu, kama ile kitovu changu hapa, kama ile kitovu chako. Kwa hiyo moyo ni kitovu, ndiko zitokako chemchemi za uzima, tunasoma Biblia. Kwa hiyo kibiblia moyo unaweza kuchukuliwa kuwa unajumlisha akili, unajumlisha hisia, unajumlisha utashi. Tunaposema moyo, nataka nizungumze moyo leo, alafu uone jinsi ambavyo moyo ulivyo. Moyo, mioyo yetu, moyo mwanadamu. Tunapozungumzia moyo, kwa hiyo kibinadamu ni kwamba wanadamu wote huchukulia kichwa pamoja na ubongo kuwa ni kitovu cha mwongozo wa shughuli zote za mwanadamu duniani. Lakini Biblia iko kinyume. Biblia iko kinyume. Biblia huzungumzia moyo kuwa ni kitovu na ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwa hiyo kibiblia moyo unaweza kuchukuliwa kuwa hujumuisha akili, namba moja. Jambo la pili hisia, na jambo la tatu utashi. Kwa hiyo moyo unachukuliwa kwa jumla wake ni kwamba moyo unachukuliwa kwa jumla yake ni kwamba akili, hisia na utashi. Nataka nizungumze asubuhi ya leo. Hebu tusome kwanza Luka 6:45. Luka mlango wa 6 na ule mstari wa 45. Yesu alizungumza na wanafunzi wake, anasema hivi, huyu ni Yesu. Anasema hivi, Luka 6:45. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo moyo una vitu vingi. Alafu tena nirejee, moyo ni mwovu, una mambo mengi. Haijalishi ni archbishop, haijalishi ni mtume na nabii, haijalishi ni mwinjilisti, haijalishi ni rais ama mfalme, haijalishi ni mbunge au nani. Yaani moyo una uovu kwa mwanadamu awaye yote, haijalishi ameokoka kiasi gani, kiwango cha wokovu wake kiko juu, haijalishi, lakini moyo 100% una uovu tena mbaya. Nisome Marko 7, endelea kueleza kuhusu na moyo. Marko mlango wa 7 na ule mstari wa Marko mlango wa 7 na ule mstari wa 20 nasoma mpaka 23. Marko hiyo. Marko mlango wa 7 mstari wa 20 mpaka 23. Yesu akazungumza na wanafunzi wake. Yesu anazungumza hata na sisi pia leo hapa Tegeta. Mstari wa 20 Marko 7 mpaka 23. Akasema, Kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu najisi. Nataka nizungumze kwa ajili ya moyo. Nasikia haya kwenye moyo. Maana moyo una vitu vya ajabu sana. Nimesema kwamba moyo, kwa hiyo unaweza kuchukuliwa kuwa unajumlisha akili, unajumlisha hisia, unajumlisha utashi. Tunaposema akili, maana yake ni uwezo wa kuelewa na kujifunza mambo. Yaani tunaposema akili, maana yake ni kwamba ni uwezo. Uwezo wa kuelewa na kujifunza mambo. Maana yake ni kwamba ni fahamu, maana yake ni hekima, maana yake ni werevu, maana yake ni uwezo wa kufikiri na kuamua kufanya jambo kwa busara ama kwa vinginevyo ama kwa pumbavu. Unaweza kuamua kwa moyo wako, kwa upumbavu unaweza kufanya, kwa wema unaweza kufanya. Moyo uko ndani. Kwa hiyo moyo unajumuisha akili. Kwa hiyo ni uwezo wa kuelewa na kujifunza mambo, fahamu ama hekima ama werevu, na pia uwezo wa kufikiri na kuamua kwa busara ufanye nini. Moyo. Kwa hiyo unasimamia pia akili. Tunaposema moyo pia unajumuisha hisia. Hisia maana yake ni mojawapo ya aina tano za utambuzi. Unaposikia hisia, hisia maana yake ni kwamba ni mojawapo ya aina tano za utambuzi ambazo ni kusikia, kuona, kunusa, kuonja na kugusa. Kwa hiyo moyo unahusika 100%. Unapotembea huko nje, unapotembea, wewe unahusisha moyo. Huyo mambo yote ni ya moyo, yanafanyika moyoni. Yanafanyika moyoni, kwenye moyo wako wewe, kwenye moyo wangu mimi, kwenye mioyo yetu yanafanyika mambo ya ajabu sana. Mioyo yetu. Kwa hiyo inasimamia moyo, unasimamia hisia. Kwa hiyo mambo yote ya hisia, kwa hiyo moyo unahusika, yani kusikia, kuona, kunusa, kuonja, kugusa. Alafu na pia moyo unajumuisha utashi. Utashi, kama sema utashi wa mtu, maana yake ni hali ya kuwa na hamu ya kutaka ama hiari ya kutenda jambo ndani ya moyo. Kwa hiyo mioyo yetu ni kwamba inahusika na akili, moyo unahusika na hisia, moyo unahusika na utashi, kuamua. Nianze sasa. Nimesema kwamba moyo ni kitovu. Nianze, nataka nizungumze mambo matatu tu asubuhi leo, alafu tutamaliza. Nianze na jambo la kwanza. Moyo ni kitovu cha akili. Nataka nianzie hapo. Moyo ni kitovu cha akili. Moyo ni kitovu cha akili. Ndio maana kwenye Mithali anasema linda yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwa hiyo moyo ni wa muhimu sana. Na ndio maana ukifanyiwa jambo baya ama ukikutana na jambo baya, jambo la kwanza moyo huwa unashtuka, unaweza kuuma, unakuwa na pressure kubwa sana. Unaweza kusikia mapigo ya moyo yanakwenda spidi zaidi. Unaona, unakamata akili, unakamata hisia, unakamata utashi. Unasikia pa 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 pa. Unakwenda. Kwa hiyo moyo ni kitovu cha akili. Lakini tuzungumze hapo. Tunapoangalia pale Kumbukumbu la Torati 8:5, Kumbukumbu la Torati 8:5, Biblia inasema namna hii. Kumbukumbu ya Torati 8:5 imeandikwa hivi: nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo wewe. Anasema nawe fikiri. Mungu alizungumza na Musa, anambia Wana wa Israeli. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo wewe. Yaani kama vile sisi wazazi, baba na mama wenye watoto, tunavyowarudi watoto wetu, tunavyowaonya ama kwa kiboko kwa tunamtandika kwa kosa lake, ndivyo Mungu Baba yetu anavyoturudi sisi wana wake. Unaona? Kwa hiyo na watu, jambo la kwanza tumesema kwamba moyo ni kitovu cha akili. Watu, wanadamu wote kwa kawaida, kila mwanadamu hujua moyoni mwake ama huomba katika moyo wake. Yaani mwanadamu yeyote huwa anajua jambo ama kufikiri ama kuwaza ama kuishi toka ndani ya moyo. Kwa kuwa moyo ni kitovu cha akili, kwa hiyo watu wanajua mioyoni mwao, hujua jambo fulani. Pia wanaomba katika moyo. Alafu pia utafakari mioyoni mwao, ndani ya moyo. Moyo unatafakari. Moyo huwa unajua jambo la kufanya ama la kuamua ufanye nini, maamuzi. Kwa hiyo moyo kwa kuwa ni kitovu cha akili, kwa hiyo moyo hubuni mipango kutokea, yani wanadamu au watu hubuni mipango yao kutokea moyoni mwao. Wanabuni miradi na mipango wanataka kufanya kutokea wapi? Moyoni. Hapo ulipo hapo. Una mipango ya mwaka wa 2022 na zimebakia siku 237. Una mipango wewe, una wazo wewe, una jambo ambalo unafikiri wewe kutoka moyoni mwako wewe, na liko limekaa, hakuna anayejua. Hata kama mimi na mipango hapa ndani ya moyo wangu, unajua hauwezi kujua wewe. Hakuna anayejua, ni mimi najua. Moyo unajua kwamba una mipango gani, una maono gani, unataka kufanya nini, wewe unajua ndani. Kwa hiyo moyo ni kitovu cha akili. Kwa hiyo unaleta, unaingiza pap, kwa hiyo unapanga mipango kutokea ndani ya moyo. Alafu pia moyo hutunza siri katika ndani yake. Moyo hutunza siri. Mithali 4:21. Mioyo ya wanadamu inatunza siri ndani mwao. Kutoka kwenye akili, pap, inaweka pap, kimya ndani ya moyo. Mithali 4:21. Mithali 4:21. Neno linasema namna hii. Mithali 4:21. Nianze na 20. Nasema hivi. Nianze 20 na 21. Mithali 4:20-21. Imeandikwa, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Anasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Kwa hiyo moyo unahifadhi maneno ndani yake, humu ndani. Kwa hiyo moyo unatunza maneno ama mausia ama mashauri yanatunza. Kwa unaposikia ujumbe unatunza ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kwa sababu moyo ni kitovu, kwa hiyo nimesema kwamba kwanza utafakari, moyo utafakari toka ndani mwako wewe mwenyewe. Zaburi 19:14, hatuwezi kusoma yote, andika tu. Andika tu. Hapa Daudi anasema Zaburi 19:14. Hapa Daudi anazungumza, anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, Ee Bwana mwamba wangu na mwokozi wangu. Kwa hiyo moyo kwa kuwa ni kitovu cha akili, unafikiri. Moyo unatafakari. Moyo unatafakari. Hapo anasema kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Anasema yapate kibali mbele zako. Yeah. Bwana mwamba wangu na mwokozi wangu. Kwa hiyo moyo kwa kuwa una akili, kwa hiyo unatafakari. Alafu pia moyo ulificha neno la Mungu ndani mwake. Moyo ulificha neno la Mungu ndani yake. Zaburi 119 mstari wa 11. Zaburi 119 mstari wa 11 imeandikwa moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Yakaa sawa. Kwa hiyo moyo kwa sababu ni kitovu cha akili, kwa hiyo hulificha neno la Mungu katika mioyo yetu. Zaburi 119 mstari wa 11 imeandikwa, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Hiyo neno iko hapo, moyo. Moyo ni kitovu cha akili. Kwa hiyo mwenye akili hulitunza neno la Bwana. Na pia nilisema kwamba moyo hutunza siri, nishapita hapo mithali 4. Moyo hutia shaka. Unaona hiyo? Moyo hutia shaka. Unaweza kuwa na shaka fulani ndani ya moyo wako. Unasema hii na mashaka na hii. Moyo naamua, natoa. Unakuwa na mashaka. Hii hapana. Unaweza kusoma hiyo Marko 11:23 anasema hivi. Marko 11:23 imeandikwa hivi. Imeandikwa hivi. Marko 11:23 imeandikwa hivi. Amini nawaambia, yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka utupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. No, moyo. Moyo unakuwa na mashaka. Moyo unakuwa na wasiwasi. Moyo unakuwa na hofu. Kwa sababu moyo ni kitovu cha akili. Kwa hiyo na yake. Moyo hutia shaka mioyoni mwa wanadamu kitu kingine. Halafu moyo huamini. Moyo huamini. Warumi 10 mstari wa 9. Moyo huamini. Warumi 10 na mstari wa 9 imeandikwa hivi: moyo huamini kwa sababu ni kitovu cha akili. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Unaona hiyo? Kwa hiyo moyo ni wa ajabu sana. Moyo huamini, unapata na uamini. Alafu pia moyo huimba, moyo huo unaimba ndani yake. Ndio maana tunakuja hapa kuabudu Mungu. Alafu moyo unakuja unaimba, tunamwimbia Bwana, tunamwabudu. Hiyo tunaweza kuona Waefeso 5:9 imeandikwa hivi, moyo huimba. Waefeso 5:19 moyo huimba. Imeandikwa hivi, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Unaona? Moyo huo unaimba kwa sababu ni kitovu cha akili. Kwa hiyo kimsingi vitendo hivi vyote vya moyo wa mwanadamu hufanyika vikihusisha fikra. Haya yote yanafanyika kimsingi, vitendo vyote hivi vya moyo wa mwanadamu hufanyika vikihusika na fikra. Niende kwenye hisia. Moyo ni kitovu cha hisia. Moyo ni kitovu cha hisia zote. Unapoishi tayari moyo umeshakamata. Moyo ni kitovu cha hisia. Kwa hiyo nasema yote. Moyo ni kitovu cha hisia.
Hisia. Kwa hiyo Biblia inazungumzia moyo, inazungumzia moyo. Jambo la kwanza, Biblia inazungumzia moyo wenye furaha. Unaona? Kwa hiyo moyo wenye furaha, kwa hisia unaishi, inakuja furaha kwa unaishi furaha, unaishi yani amani, unaishi unasikia vizuri, unasikia unaishi kubarikiwa, unaishi yani mambo mengi. Kwa hiyo moyo ni kitovu cha hisia. Kwa hiyo unaishi furaha. Kutoka 4:14, Kutoka 4:14 imeandikwa hivi. Kutoka 4:14 inazungumza ni kwamba kitovu kinazungumzia kuhusu na furaha. 4 Samahani. Kutoka 4:14, nirudi pale. Inasema kwamba imeandikwa kwamba hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua kuwa yeye aweza kusema vizuri pamoja na tazama, anakuja kukulaki, atakuona halafu atafurahi moyoni mwake. Unaona eh? Sema hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye anaweza kusema vizuri pamoja na hayo, tazama anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Hapa ni kwa ajili ya Musa baada ya kutumwa na Bwana kwa kutoa wana wa Israeli kule Misri. Alikuwa usemi ilikuwa ni ngumu, alikuwa kuzungumza alikuwa na kigugumizi, ilikuwa taabu. Lakini Bwana akamwambia, kaka yako, ndugu yako nitamtuma kwako ili atakuja kwa ajili ya kukusemea wewe, tena mtafanya kazi. Kwa hiyo alipomwona kweli asema nafurahia. Amen. Kwa hiyo moyoni mwake asema atafurahi moyoni mwake. Kwa hiyo furaha, hisia, kitovu cha hisia ni kwamba inaleta furaha ndani ya moyo. Halafu pia furaha inaleta moyo wenye upendo. Kitovu cha hisia ni kwamba moyo inasababisha moyo wenye upendo. Moyo wenye upendo, unaishi upendo wa Mungu ndani yako, unaishi yani kubarikiwa, unaishi vizuri, inaishi moyo wenye upendo. Halafu pia wakati mwingine kwa kuwa moyo ni kitovu cha hisia, kwa hiyo moyo wakati mwingine huwa unaogopa. Unasikia? Unaishi kuogopa, hofu na yani hofu inakuja. Hiyo ni hisia zinakuja kwako, ambayo ndio kitovu cha hisia kwa ajili ya utendaji wa kazi ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo moyo pia wakati mwingine huwa ni wenye ujasiri. Zaburi 27:14, moyo yani kitovu cha hisia. Wakati mwingine moyo unakuwa ni moyo wenye ujasiri kwenye hisia za ujasiri. Zaburi ile 27:14 inasema hivi. Zaburi 27:14 imeandikwa kwamba umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana. Amen. Kwa hiyo ni kitovu cha hisia. Kwa hiyo sema kwamba umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana. Kwa hiyo natakiwa moyo wako yani usimame kabisa imara, Usiwe na woga, bali uwe hodari, upige moyo wako konde, ujitie moyo, umngoje Bwana. Amen. Kwa hiyo ni kitovu cha hisia. Pia moyo wa toba, moyo wa toba, hisia zako, kwa kuwa ni kitovu cha hisia, kwa hiyo inasababisha toba. Unahisi kwamba ndani yako unasikia una dhambi, unasikia yani matatizo ndani ya moyo wako, unasikia kabisa, unahisi kwamba mimi kwa kweli yani nahitaji Mungu, nahitaji kuokoka, nimesikia neno la Bwana limenichoma moyo. Kwa hiyo unahisi sasa niokoke, inatoka ndani. Unaanza kuhisia sasa niokoke, unaanza sasa kuchukua hatua, unakuwa na moyo wa toba, unakuwa na moyo wa unyenyekevu. Kwa hiyo katika Zaburi ya 51 na ule mstari wa 17 inasema, Zaburi ya 51 mstari wa 17 inasema, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau. No? Kwa hiyo ni hisia za kutoka moyo, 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 moyo. Anasema kwamba anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau. Kwa hiyo moyo ni kitovu cha hisia. Unapohisi toba, nenda mbele za Bwana. Yaani unaposikia unahisi kwamba siko sawa sawa ndani mawazo yako, fikra zako, unahisi kwamba hii sijafanya sawa sawa, hii haimpendezi Mungu, hii sio sahihi, moyo wangu uko sawa. Unahisi kabisa toba, mwambie Bwana, nakuja kwako, nasikia nahisi siko sawa sawa, nisamehe, naungama kwako, nitakase, nioshe, nisafishe kwa damu yako Yesu Kristo, ili kwamba hisia zangu ziwe sawa. Unapohisi hauko sawa kiroho, kwa hiyo nenda kwa toba, nyenyekea. Amen. Huyo ni moyo. Moyo una mambo mengi sana. Kwa hiyo moyo, kuna moyo uliozigeukia sheria za Mungu, ama moyo uliozigeukia sheria za Bwana, yaani moyo wenye shauku ya kupokea kutoka kwa Mungu, yaani moyo unaishi mambo mengi tu, moyo wenye kupokea kutoka kwa Bwana, moyo wenye unyenyekevu. 21 Zaburi na ule mlango wa 21 Zaburi mstari wa kwanza na wa pili. Moyo unasema kwamba ni moyo wenye kupokea, yaani moyo ambao unapokea, moyo wenye kupokea ujumbe, ama moyo wenye kupokea kutoka kwa Bwana. Zaburi 21 mstari wa kwanza na wa pili inasema, E Bwana mfalme atazifurahia nguvu zako, na wokovu wako ataufanyia shangwe nyingi sana. Anasema umempa haja ya moyo wake, wala hukumzuilia matakwa ya midomo yake. Umempa haja ya moyo wake, wala hukumzuilia matakwa ya moyo. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Bwana, kwa hiyo Bwana anaruhusu katika maisha yako. Kwa hiyo anakutendea yaliyo mema na anakubariki. Amen. Kwa hiyo mambo ya moyo, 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 moyo. Kwa hiyo moyo unaotaka kufanya kitu, moyo unaotaka kufanya kitu. Kwa hiyo tunaambia kwenye hisia zetu ni kitovu. Kwa hiyo Mungu anafanya. Na kwa hiyo na shughuli zote katika hisia za moyo ambayo ni kitovu, kwa hiyo ni inatokana na utashi wa mwanadamu, ama inatokana na hisia ya asili ya mwanadamu. Kwa hiyo vitendo vyote hivi kwa hiyo vinatokana hiyo. Alafu moyo husumbuka na mambo mengi sana. Moyo huwa unakuwa na hasira, moyo huwa unakuwa na uamsho, moyo huwa ni wenye uchungu, moyo uliochangamka, moyo huwa unakuwa ni wenye huzuni mara nyingine, moyo yani moyo uliochangamka na unaowaka na moto na moyo uliofadhaishwa sana. Mambo mengi naweza nikaongea. Moyo una mambo mengi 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 mengi. Kwa hiyo kimsingi haya yote ni yanatokana na moyo, na msingi wa mambo haya ni vitendo vya hisia vinavyotoka ndani ya moyo. Yaani moyo unasumbuka mara nyingine, Wewe unasikia ndani yako wewe. Ukiudhiwa hapo unaumia, moyo unasumbuka wewe, moyo unaoteseka, moyo wenye hasira, moyo yani wenye uchungu, unasikia uchungu ndani yako, yani vitu vingi tu. Na moyo uliochangamka, wakati unasikia yeah. Wakati mwingine moyo unakuwa na huzuni. Kwa hiyo ni hisia ambazo ziko kutoka kwenye moyo, kwa sababu ni kitovu cha hisia. Mwisho nimalize. Moyo ni kitovu cha nafsi ya mwanadamu.
Mambo mengi nataka useme inatia muda mrefu. Nataka kuchukua leo kidogo. Moyo, uchunguze moyo wako na maisha yako. Maana moyo ni mdanganyifu na ugonjwa wa kufisha. Tena una uovu wa kutisha. Yaani haijalishi, moyo una mambo ya ajabu sana. Mioyo yetu ina mambo mengi. Inatudanganya wakati mwingine, inatupeleka kwenye mambo mabaya yasiyofaa. Mioyo inatupelekesha kwenye moyo unatamani kiasi ambacho unafanya kitu kiovu ama unafanya maovu kwa ajili ya tamaa za mwili wako. Unafanya vitu ambavyo sivyo, unamtenda Mungu dhambi kwa sababu ya moyo wako. Moyo unatamani katika mambo mabaya na maovu. Kwa hiyo haufanyi mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo lazima uwe na moyo wa toba, unyenyekea. Moyo uliovunjika, moyo wenye toba, moyo wa kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi, moyo wa kumtii Mungu, moyo wa kumheshimu Mungu, moyo wa kumadhimisha Mungu na kumwabudu katika roho na kweli.
Moyo ni kitovu cha nafsi ya mwanadamu. Moyo ni kitovu cha nafsi ya mwanadamu. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa moyo ni kitovu cha nafsi ya mwanadamu, tunasoma katika Biblia ama katika maandiko matakatifu kwamba habari za moyo uliofanywa mgumu, unaokataa kufanya maagizo ya Mungu. Unaona? Huwa kuna wakati mwingine moyo unakuwa ni mgumu
kama wa Farao, haukubali kabisa. Yaani haukubali kufanya mapenzi ya Mungu kama ya kina Hitler haufanyi, kama kina Osama bin Laden walishaondoka, hawapo. Wengi walishaondoka. Moyo, na wapo wengi wabaya. Yaani mambo ya moyo mgumu usiokubali kutii Mungu wala kunyenyekea wala kumheshimu hata leo. Kwa hiyo moyo ambao ni mzito, yani haukubaliani kabisa habari zinazohusu Mungu. Hata huyu Putin huyo Urusi huyu, yani Mungu hamna. Yaani mwovu 100%. Yaani hata Mungu yani ukipeleka wanakuua hapo hapo. Mungu hakuna. Huyo Putin huyu anapiga Ukraine huko. Hana Mungu yule. Watu kama hao na wengine wengi duniani hawana Mungu. Ni moyo ambayo ni mbaya, moyo wa uovu. Kwa hiyo mioyo hiyo inakuwa ni imefanywa migumu kwa ajili ya nafsi zao. Moyo. Kwa hiyo Mungu hapendezwi kabisa na mioyo migumu, anapendezwa na moyo uliojishusha, moyo mnyenyekevu, moyo ambao unafanya makusudi ya Mungu. Kwa hiyo asubuhi ya leo napomalizia hii ni kwamba ninasema moyo ni kitovu cha nafsi. Kwa hiyo ndani ya nafsi yangu, ndani ya nafsi yako, ndani ya nafsi zetu kama kanisa la Mungu, tunapaswa tuwe na moyo uliojishusha, sio mgumu. Moyo uliojishusha kwa Mungu. Andika Yoshua 24:23, tutasoma nyumbani, hatutasoma sahihi. Moyo uliojishusha kwa Mungu na kunyenyekea. Andika Yoshua 24:23. Halafu pia kwa sababu moyo ni kitovu cha nafsi, nafsi ni mwetu. Kwa hiyo pia moyo, Mungu anapendezwa na moyo unaokusudia kufanya jambo fulani, jambo jema kwa ajili ya Mungu. Kwa ajili ya Mungu. Hii naomba nisome Nyakati ya Pili. Nyakati ya Pili ule mlango wa 6.
Nasoma hii na mstari wa 7. Nyakati ya Pili nitasoma. Mungu anataka wale wenye nafsi ambazo zina moyo uliojishusha na unyenyekevu, moyo wa kumheshimu Mungu. Kwa hiyo Mambo ya Nyakati ya Pili 6 na mstari ule wa 7. Kwa haraka.
Neno la Mungu ambalo nasema hivi: basi ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu, asema basi ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Asema basi ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Huyu ni kwamba hapa ni Suleiman, ni kwamba ilikuwa Daudi aliamua kwamba ajenge nyumba, lakini kwa ajili ya hiyo, kwa hiyo alimwachia mtoto wake Suleiman. Ilikuwa ndani ya moyo wake kwamba hekalu lazima lijengwe, na alikuwa anataka akajenga, lakini Mungu alimwambia kwamba wewe kwa kuwa umeua, umemwaga damu nyingi sana, Mungu alimwambia Daudi, hutajenga wewe, pamoja na kwamba umekusanya vifaa vyote vya ujenzi, lakini atajenga mtoto wako Suleiman au Solomon. Kwa hiyo ilikuwa ndani ya moyo wa Daudi, halafu akawachia huu ujumbe kwenye moyo wa kijana wake Solomon. Kwa hiyo na hekalu ikajengwa. Kwa hiyo moyo uliokusudia kufanya jambo, kwa hiyo Daudi aliachia ule moyo kwa kijana wake Solomon ndani ya moyo wake ili kufanya jambo, kujenga hekalu, alifanya. Kwa hiyo moyo unafanya mambo. Kwa hiyo moyo Mungu anapendezwa na moyo unaojitia kumtafuta Bwana, moyo wa kumtafuta Bwana. Nyakati ya kwanza 22 na mstari wa 19. Mungu anapendezwa na moyo ambao unamtafuta Bwana, sio moyo mgumu, hapana, kwa sababu moyo ni kitovu cha nafsi kwa hiyo ya mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anataka kuona moyo unaojitoa kumtafuta yeye. Nyakati ya kwanza 22 mstari wa 19, neno linasema namna hii: basi sasa jitieni moyo na nia kumtafuta Bwana Mungu wenu, inukeni basi mkamjengee Bwana Mungu mahali patakatifu, ili kulileta sanduku la agano la Bwana na vyombo vitakatifu vya Mungu ndani ya nyumba itakayojengwa kwa ajili ya jina la Bwana. Na jitieni moyo, asema basi sasa jitieni moyo na nia zenu kumtafuta Bwana wenu, inukeni basi mkamjengee Bwana Mungu mahali patakatifu, ili kulileta sanduku la Bwana la agano. Unaona hii? Kwa hiyo aliwaagiza Israeli kwamba mtafute Bwana, wainuke kwa moyo. Unaona? Kwa hiyo mtafute Bwana. Kwa hiyo nasi hapa pia lazima tuinuke, tumtafute Bwana, tumtii Bwana, tumpende Bwana, tumheshimu Bwana, tumtumikie Bwana, tumuinue Bwana, tumtukuze Bwana, tumheshimu, tuenende katika maisha matakatifu. Amen. Kwa hiyo moyo unaofanya uamuzi, Mungu anataka moyo unaofanya uamuzi ndani ya moyo ambao Mungu anataka ile nafsi na ndani yake kuna moyo unaofanya uamuzi. Mungu anataka hiyo wa kuamua mambo mema. Halafu pia Mungu anataka kuona moyo unaotaka kufanya kitu au mambo mazuri. Kwa hiyo wapendwa, mioyo yetu lazima iweze kunyenyekea na kuwa na kusudi la kufanya mapenzi ya Mungu na kudumu katika imani. Mioyo yetu wapendwa inatakiwa ifanye mapenzi ya Mungu. Mioyo yetu imtumikie Bwana. Mioyo, nafsi zetu ni kwamba ule moyo, nimesema kwamba ule moyo unapokuwepo ndani yetu, kwa hiyo huo moyo ni kwamba unachukuliwa kuwa unajumlisha akili, hisia, utashi. Kwa hiyo maamuzi yako yanahitaji Mungu. Amen. Usitembee, kuishi kwako, kuzungumza kwako, kufikiri kwako, kuwaza kwako, kuishi kwako, inatakiwa uamue kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Maana tumefanya madudu mengi kwa ajili ya mioyo yetu. Mioyo yetu inafanya yasiyofaa. Ukisoma nyaraka huko za Mtume Paulo anasema, na kina Petro huko anasema kwamba mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri. Amen. Mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri wa kufanya jambo, kufanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo mioyo yetu isituhukumu, tufanye yaliyo mema, tumtii Mungu, tuende katika maisha matakatifu na utauwa, tusiyumbishwe na kitu chochote, tuwe watakatifu wacha Mungu. Amen. Moyo ni mdanganyifu na ugonjwa wa kufisha, nani aweze kujua? Moyo tena anasema linda moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Naomba tusimame. Moyo wako baba, moyo wako kijana, moyo wako binti.